Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Simiyu, Blaslaus Chatanda, amelitaka Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani kutojihusisha na vitendo vya rushwa kwa madereva wa mabasi, badala yake waridhike na mishahara wanayolipwa. Kamanda Chatanda ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na MOHAB TV ofisini kwake juu ya malalamiko kutoka kwa madereva wa mabasi yaendayo Mwanza Lamadi hadi Musoma, wakimtuhumu askari wa kitengo cha usalama barabarani Bundala William kujihusisha na kitendo cha kuomba rushwa.
Kama kuna askari wangu anayejihusisha na vitendo vya rushwa, haiko sahihi na ni ukiukwaji wa maadili. Imeandikwa, toshekeni kwa mishahara yenu. Lakini pia tunatakiwa kuzingatia viapo tulivyoviapa wakati tunapewa majukumu haya. Kwa yule ambaye atakwenda kinyume cha maadili, hakuna salia tume. Hakuna salia tume. Tutachukua hatua ikiwemo kufukuza kazi na kuwafikisha mahakamani. Ikionekana askari wangu anajihusisha na rushwa, vitendo vya rushwa, sitamwacha. Sitamwacha, nitamchukulia hatua za kinidhamu ikiwemo mwishoni kumfikisha mahakamani ili taratibu nyingine ziweze kuchukuliwa. Lakini pia ni wasihi na madereva waachane na ule msemo wa penye uzia penyeza rupia, waachane nao, kwa sababu madereva nao ni chanzo. Wote tuikatae rushwa kwa ujumla wetu. Tukumbuke kutoa na kupokea, yote ni makosa. Lakini kwa askari wangu siko tayari kulivumilia hilo, kwa sababu kwanza linapoteza haki, linaweza kupelekea maafa makubwa kwenye jamii. Atakapochukua 5,000 kwenye gari ambayo ina matairi vipara na ameliona hilo, atakapochukua 5,000 kwenye gari ambayo dereva amelewa au kwenye gari ambayo dereva anaendesha mwendo kasi, halafu ikafika mbele likatokea ajali na hawa watu wakadhurika kutokana na ajali ile, yeye ndio anayetakiwa kubeba lawama. Hata kama hatabeba lawama hapa duniani, kwa kuwa ameficha, huko mbinguni hawezi kulikwepa. Kwa hiyo tujue hilo kwamba watu wangu wanatakiwa kuishi kwa viapo vyao, na tutosheke na mishahara. Tunalipwa kwa kazi hiyo na tunalipwa vizuri. Sasa haiwezekani tulipwe vizuri bado tukachukue tena hela kwa mwananchi wa kawaida ambaye naye anakamchomoka kamoja ndio anahangaika tafute maisha. Haiwezekani, kwa sababu wanaadhibiwa kwa kile walichokifanya. Sisi Simiyu tunaamini kwamba dereva asiyezingatia sheria za usalama barabarani ni zaidi ya jambazi anayetumia silaha. Kwa nini? Madhara ya dereva asiyezingatia sheria za usalama barabarani kwa binadamu na kwa wategemezi ni makubwa kuliko jambazi anayetumia silaha. Chukulia dereva anayefanya safari, dereva wa basi anayefanya safari za Musoma Mwanza au Sirari Mwanza, afike Lamadi au afike Nyashimo, aangushe gari halafu asababishe maiti 13, 14, 15. Impact yake hailingani na jambazi anayetumia silaha. Kwa sababu jambazi anayetumia silaha atalenga mahali ambapo kuna nini. Hatusemi jambazi anayetumia silaha ana nafuu au yuko sahihi. No, wote kwetu ni wahalifu. Lakini kwangu mimi dereva asiyezingatia sheria za usalama barabarani ni mbaya zaidi kwa maana ya madhara ambayo anawapelekea kwenye jamii. Nitakupa mfano. Si muda mrefu tumetoka kushuhudia wanahabari na wananchi wengine waliokuwa kwenye vyombo vya usafiri wamepoteza maisha pale maeneo ya Kalemera. Hili hatuwezi kucheka nalo. Hatuwezi kucheka nalo. Ni afadhali anayekosea alalamike kwa kuadhibiwa bila kuonewa huruma kuliko asiye na hatia akapoteza maisha. Narudia, Ni afadhali anayekosea akalalamika kwa kuadhibiwa bila kuonea huruma kuliko asiye na hatia kupoteza maisha na kutengeneza wategemezi. Hili haliwezi kukubalika. Na hivi sasa tuna operesheni maalum na inaendelea kwenye wilaya zote za mkoa. Hasa hasa nguvu kubwa imewekwa kwenye wilaya ambazo ziko kwenye highway, kuhakikisha kwamba anayepita ajue anapita kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Hakuna mbadala wa hilo. Ni vema madereva wakajipanga kwa hilo. Hakuna mbadala. Dereva asiyezingatia sheria za usalama barabarani ajitambue kwamba yeye ni muhanga na wataendelea kuwa wahanga. Lazima sote tulinde maslahi ya tunaowahudumia. Haitakuwa na maana mimi kuendelea kujiita kamanda wakati watu wanakufa barabarani kila siku kwa ajali, halafu madereva wanaendelea kulalamika, unajua sisi tunaadhibiwa sana ubinadamu. Bahati mbaya zaidi, ubinadamu unategemea mazingira na kiwango na aina ya kosa. Haiwezekani mchomoko unatoka hapa unaenda Lamadi, umebeba watu 12, halafu umekamatwa, au 10, halafu umekamatwa, unasema jamani, busara. Busara maana yake nini? Hekima maana yake nini? Hekima hiyo inasaidiaje watu wasife gari hiyo ikipata ajali? Hekima hiyo ina msaada gani kwa wahanga wa ajali? Hapana. Nasisitiza madereva wazingatie sheria za usalama barabarani, vinginevyo wataendelea kuwa wahanga na watakuwa wahanga mara mbili ya hapa tulipoanza. Sababu haiwezekani leo Kalemera gari imeua watu 10, kesho Maswa watu 5. Sio, haiwezekani. Maana yake tumeshindwa kutimiza wajibu, na mimi sijawa tayari kwa hilo, kwa sababu ninaamini I'm capable na nina uwezo wa kufanya hizi barabara zetu zote zikaendelea kuwa salama. Kwa hiyo madereva wajipange, sio tu madereva wa magari ya abiria, narudia, sio tu madereva wa magari ya abiria au madereva wa magari ya private, mpaka madereva wa magari ya serikali. Hatutakuwa na mwali kwenye hilo, hatutakuwa na mwali kwa sababu tunakoelekea sasa inaonekana kama madereva wa serikali wanaoendesha magari ya serikali au wanaoendesha viongozi wanaona kama wao sio watu wanaoguswa na sheria za usalama barabarani, kitu ambacho sio sahihi. Tunapoteza maisha ya watu, kunatokea uharibifu mkubwa wa mali kwa sababu tu ya madereva kurahisisha. Ni wasihi viongozi ambao wanaendeshwa na madereva kwenye magari ya serikali wawaache madereva waendeshe magari hayo professionally.
Hata hivyo, baadhi ya madereva wa mabasi hayo nao wakatoa maoni.
Matrafiki barabarani ni kwamba unakuta kwenye 50 huko kwenye 50, kabla hujafika kwenye 50 tayari ile kamera wanayotumia wameshaizumu, unakuta picha lakini unakuta hujafika kwenye kibao cha 50. Matokeo ukifika mbele unakuta picha imetumwa, unaambiwa una speed. Ukianza kuangalia kwenye 50 kibao gari haijaanza kuingia, unaambiwa tayari. Ukikataa unaandikiwa faini. Kwa hiyo wenzetu kidogo tunapata tatizo kwenye upande wa faini, unaona. Baadaye wale maskari ukiongea nao wanakuambia faini ni 30,000, aidha wape shilingi 10,000. Sasa usipowapa tayari unaandikiwa faini. Sasa ukienda kuzingatia 10,000 na faini 30,000, bora utoe shilingi 10,000.
Kutoka mkoani Simiyu, Paulo Kayanda, Mohabu TV.